Ingieni mlango mwembamba. 오늘 예수님께서 좁은 문으로 들어가라 이렇게 말씀하십니다.
Leo Yesu anatuambia tuingie mlango ulio mwembamba.
많은 사람들이 좋아하고 가기 원하는 큰 문이 있죠.
Kuna mlango mkubwa ambao watu wanaupenda na wanapenda kuingilia huo au kupitia huo, si ndio?
근데 그거는 멸망의 문이라고 말씀하고 있죠.
Biblia inasema mlango huo ni mlango wa uharibifu.
근데 이 좁은 문은 보기에는 별로 안 좋게 보여요.
Lakini huu mlango mwembamba ukitazama hauonekaniki vizuri kwa macho, haupendezi macho.
그리고 들어가기도 힘들어.
Na hata kuipitia huo mlango ni kugumu.
루승구는 요즘에 금식하면서 살 빼고 있잖아요.
Lusungu siku hizi anafunga ili apunguze uzito wake.
그 뚱뚱한 사람 못 들어가.
Watu wanene hawawezi kupita kwenye huo mlango.
근데 그런 말이 아니죠. 그런 말이 아닙니다.
Haimaanishi hivyo.
이 말이 무슨 말인가 하는 우리가 오늘 깨달아야 되겠습니다.
Lazima tugundue leo maana yake ni nini haya maneno.
그러기 전에
Kabla ya hapo,
지난주 우리 강단 말씀이 뭡니까?
ujumbe wa madhabahu wa wiki iliyopita ulikuwa unasemaje?
Ombeni tafuteni,
Bisheni.
ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa.
Taona. Mtafunguliwa.
뭐가 뭡니까? Mlango. Bwana Yesu asifiwe.
Kubisha kitu gani?
우리는 힘을 얻어야 됩니다.
Lazima sisi tupate nguvu jamani.
영적인 힘이 없으면은 이 사단을 이길 수가 없어요.
Kama hauna nguvu za kiroho, huwezi kumshinda huyu shetani.
이 짐승은 영적인 힘을 얻을 필요가 없어.
Wanyama hawa hawahitaji kupata nguvu za kiroho.
왜냐하면 짐승은 영적인 존재가 아니니까.
Wanyama sio viumbe wa kiroho, ndio maana
우리 사람만 영적인 존재로 만들었어요.
Mungu alituumba sisi wanadamu peke yake kama viumbe wa kiroho.
영적인 힘을 얻어야 돼요.
Kwa lazima sisi tupate sasa hizo nguvu za kiroho.
그리고 뭘 찾아야 됩니까?
Na pia tutafute kitu gani sasa?
답을 찾아야 돼요. 답을.
Jibu au majibu.
모든 문제는 답이 있잖아.
Kwenye matatizo yote si kuna majibu?
아멘? 그 답이 어디 있습니까?
Jibu hilo liko wapi?
하나님의 말씀 속에 있잖아.
Ndani ya neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 이 말씀 붙잡고 기도하는데 한 24 계속 말씀 생각하면서 기도했어요.
Kwa kukamata neno la Mungu, nilimwomba Mungu na niliwaza kwa masaa 24 nikimwomba Mungu.
요즘에 먼지가 너무 많아가지고 세차를 해야 되겠다. 세차를.
Siku hizi kuna mavumbi mengi, nikaona ni lazima nioshe gari.
그리고 또 루승구를 만날 일이 있었어요.
Na pia nilikuwa na jambo la kukutana na Lusungu.
그 루승구를 세차장으로 오라 그랬다니까.
Nikamwambia Lusungu, njoo kwenye car wash mahali fulani.
근데 세차를 이제 하고 있는데 어떤 사람이 내보고 인사를 하는 거예요.
Tulikuwa tunaosha gari, lakini mtu fulani akaniona mimi akanisalimia.
그래서 나는 그 사람을 기억이 잘 안 나는 거라.
Lakini huyu mtu mimi sina kumbukumbu naye, nilimuona wapi? Simfahamu.
그래, 기억나게 좀 해봐라 하니까
Nikamwambia, hebu naomba unikumbushe kwa nini tunaonana wapi?
자기가 그 ISM, Moshi International School, 그게 축구 코치라고 나 모르겠냐고 이야기하는 거 있죠.
Akaniambia, haunifahamu, mimi ni kocha wa ISM International Moshi School.
옛날에 내가 거기서 축구 많이 했거든.
Mimi zamani nilichezaga sana mpira kule.
그래서 우리가 지금 그 축구 용품, Vifaa vya mpira ya miguu, 그거를 찾고 있는데 그게 어디 있는지 모르는 거예요, 우리가.
Sasa hivi tunatafuta sisi vifaa vya mpira wa miguu, lakini tulikuwa tufahamu tutavipata wapi, tutanunua wapi eti.
유니폼, soksi, 그리고 viatu, 글러브, 골키퍼 글러브
Uniforms na pia viatu, gloves za goalkeeper.
없는 거야.
Tulikuwa hatuna.
근데 하나님이 그 코치를 만나게 해줘가지고 우리가 어디 있는지 다 찾게 된 거야, 지금.
Lakini Mungu akaruhusu tukutane na huyu kocha, akatuelekeza vyote hivi vinapatikanika wapi.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님이 너무 정확하게 만나게 해주시더라고.
Mungu ameruhusu tukutane vizuri na yule mtu.
그리고 선교사님 이번 주에 그 중요한 사람을 만났어요.
Na pia wiki hii missionary nimekutana mimi na mtu wa muhimu sana wiki hii.
한국에서 온 교수님이에요.
Ni profesa ambaye ametoka kule Korea Kusini.
한국의 최고의 대학이 서울 University야.
Chuo kikuu na kikubwa kuliko vyote kule Korea Kusini ni Seoul National University.
거기에 공대 교수님이야, 공대.
Yeye ni mwalimu wa engineering kule kwenye hicho chuo.
Professor.
Yeye ni professor wa engineering kwenye hicho chuo.
그래서 이분이 아루샤에 와가지고 마지아 차이라는 그 지역 저 위에 산동네에다가 solar 시스템을 만들어가지고 다 전기를 공급해줬어요.
Kwa kienda kule Arusha, maeneo la maji ya chai kule juu, akatengeneza mfumo wa umeme wa solar power na watu wote wanapata umeme.
그 물을 끌어올려면은 이 모터를 돌려 전기가 있어야 되잖아.
Ili uweze kuchota maji, kupata maji lazima uwe na umeme.
그 3년 동안 그 프로젝트를 한 거예요.
Kwa akafanya hiyo project yake kwa miaka mitatu.
그리고 한국으로 돌아가려고 했는데 아루샤 공대에서 자기의 그 학과를 지금 만드는 게 허락이 돼가지고 거기서 3년 더 있는다고 이야기해요.
Alikuwa anawaza kurudi Korea Kusini, lakini akutana na chuo cha engineering cha pale Arusha kimeruhusu atengeneze kozi yake pale, tayari atakuwepo tena kwa miaka mitatu inayokuja.
굉장히 유명한 사람이에요.
Ni mtu maarufu sana jamani.
그래가지고 이제 이분이 특히 이제 자기 아루샤의 집에서 자기 이제 그 집에서 탄자니아의 청년들이 대학을 졸업해도 취직할 데가 없는 거예요. 취직할 데가.
Tanzania hapa wana vyuo wengi, wanahitimu vijana, lakini hawana mahali pa kupata kazi, hawaajiriwi.
고등학교 졸업하면은 이제 그 론을 가지고 이렇게 공부를 하잖아요.
Watu si wanasoma kwa mikopo mara baada ya kumaliza form 6 hapa high school.
이제 벤자민 아마 내일 또 발표, 3차가 내일 발표된다대.
Nadhani Benjamin ameniambia yale matangazo yaliyochaguliwa kwa mara ya tatu huenda yakatolewa kesho, ameniambia.
맞지?
Ni kweli eh?
내일 이제 그거 안 되면은 벤자민 이제 학교 못 가는 거지.
Isipowezekanika hiyo basi Benjamin hataweza tena kwenda shule.
돈이 없잖아.
Si hakuna pesa?
그런데 론으로 해가지고 학교를 졸업을 해도 취직이 안 되는 거야, 이게.
Lakini pamoja na kusoma kwa mkopo na kuhitimu bado watu wanashindwa kupata ajira.
왜?
Kwa nini?
일자리가 없어, 일자리가.
Hakuna mahali pa kufanyia kazi, ndio maana.
일자리가 없어.
Hakuna mahali pa kupata kazi, ndio maana.
그래서 이 교수님이 청년들에게 새로운 일자리를 창업하는 거예요. 창업. 창업하는 그 노하우를 가르치는 학교를 하고 있다니까.
Kwa hiyo ni shule imetengeneza ambayo anawasaidia hawa wanafunzi namna ya kupata ajira zingine, anawatengenezea ajira zingine yeye.
Bwana Yesu asifiwe. 창조적인 거, 창조적인 거.
Ni uumbaji, ni jambo la uumbaji, anawaombia ajira zingine.
할렐루야. 근데 그 교수님이 크리스찬이야.
Lakini huyu profesa yeye ni Mkristo.
그래서 우리 센터에 여기에 한번 와보고 싶다는 거예요.
Kwa anatamani kuja kwenye senta yetu hapa mara moja.
Bwana Yesu asifiwe. 우리 여기에 애들이 많고 또 우리 청소년들이 많이 있다.
Nikamwambia hapa tuna watoto wengi na tuna vijana wengi huku.
그리고 대학을 졸업한 사람도 있다.
Na pia tuna watu ambao wamehitimu vyuo vikuu huku.
스스로 창업을 할 수 있는 이 비밀을 가르쳐준다니까.
Anawafundisha watu siri ya kuweza kutengeneza mambo yao wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 자기 비즈니스 카드 있잖아. 명함을 내게 주더라고.
Akanipa mimi business card yake, ile kadi ambayo inamtambulisha kazi anayoifanya.
처음 만났는데.
Nimekutana naye kwa mara ya kwanza.
하나님이 역사하신 거예요.
Mungu amefanya kazi, anafanya kazi.
하나님이 마음이 통하게 하신 거예요.
Mungu akaruhusu mioyo yetu sisi iwasiliane na huyu.
Bwana Yesu asifiwe. 기도하면 하나님이 하신다 이 말이야.
Maana yangu nini? Ukiomba Mungu, Mungu atafanya yeye mwenyewe.
오늘은 좁은 문으로 들어가라.
Leo tunaambiwa ingieni mlango mwembamba.
이 말씀 다 붙잡아야 돼.
Lazima mkamate ninyi hili neno la Mungu.
좁은 문으로 들어가라 이 말은
Maana yake ni nini ingieni mlango mwembamba?
그리스도 안으로 들어가라 이 말이에요.
Ingieni ndani ya Kristo, katika Kristo.
그리스도 안으로.
Ingieni ndani ya Kristo.
Into the Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
자, 그리스도 안으로 들어가면은 자, 모든 게 다 있어요.
Ukiingia ndani ya Kristo kuna vyote kule.
하나님 말씀이요, 이게. 내 말이 아니고.
Hilo, hayo sio maneno yangu jamani, neno la Mungu hilo.
Bwana Yesu asifiwe. 나는 여러분만 할 때 진짜 가난했어요.
Mimi nikiangalia ninyi, mimi kweli nilikuwa maskini.
아무도 나를 도와주는 사람이 없었어요.
Sikuwa na mtu yeyote yule wa kunisaidia kweli.
나는 불신자 가정에서 예수 믿어가지고 신학교를 갔는데 아무도 도와주는 사람이 없었어.
Nimempokea Yesu kwenye familia ya wasioamini, nimeenda kusoma seminari, hakukuwepo na mtu yeyote ambaye alinisaidia mimi.
배경도 없었어요.
Sikuwa na background yeyote.
내가 신문을 팔면서 공부를 했다니까요.
Nilisoma huku nikiuza magazeti mimi wakati fulani.
아무도 도움받을 수 없도록 하나님 그렇게 만드는 거예요.
Mungu alitengeneza hivyo ili nisipate msaada kwa mtu mwingine yeyote.
그때는 힘들었어요.
Wakati nilikuwa na mazingira magumu.
그런데 지나놓고 보니까 이게 축복이더라고.
Lakini muda ulipopita nimegundua haya mambo kumbe yalikuwa baraka kwangu.
그리스도만 붙잡은 거야. 그리스도만.
Nilimkamata Kristo tu basi.
Bwana Yesu asifiwe. 다른 거는 붙잡을 수가 없었다니까.
Sikuwa na uwezo wa kukamata vitu vingine nawaambia.
그래서 내가 여러분들 이렇게 형편을 보니까 아무것도 진짜 없는 거야.
Nikiangalia ninyi hali zenu ni kweli hamna chochote naona kweli.
내하고 비슷하더라니까.
Ninyi mnafanana na mimi hali yangu ilivyokuwa zamani.
근데 그리스도는 붙잡을 수 있잖아.
Lakini si mnaweza kumkamata Kristo?
근데 이 그리스도 안에 모든 게 다 있다니까.
Nakwambia ndani ya Kristo kuna vitu vyote.
얼마나 축복이야 이게.
Ni baraka kubwa namna gani hii?
뭐 다른 거 할 수 있다면 다른 거 할 거 아니요.
Kama una kitu kingine cha kufanya, ungefanya kitu kingine.
저 선진국 미국이나 뭐 유럽 이런 사람들은 너무 뭐 좋은 게 많아.
Kwa nchi ambazo zimeendelea, Marekani, Ulaya kule wana vitu vingi vizuri sana.
그리스도를 놓쳐버린 거예요.
Lakini wamempoteza Kristo.
그래서 사단의 밥이 되는 거지.
Wamekuwa chakula cha shetani.
Bwana Yesu asifiwe. 이제 전부 다 아프리카로 치유받으러 올 거야.
Wote watakuja Afrika kupata uponyaji huko sasa.
Bwana Yesu, 하나님이 탄자니아로 보낼 거라니까.
Mungu atawatuma waje Tanzania.
자, 킬리만자로 보러, 저 세렝게티 보러.
Nendeni Kilimanjaro, angalieni Kilimanjaro. Waje kuangalia Serengeti.
Bwana Yesu asifiwe. 근데 그 여러분들이 답을 줘야 되니까, 답을.
Lakini ninyi mnapaswa kuwapa hawa majibu.
내 지금 생각하니까 그게 축복이더라고.
Mimi nikitafakari hayo mambo yangu nyuma yaliyopita, nayaona ni baraka kwangu.
절대로 실망하시지 마시기 바랍니다.
Msivunjike mioyo kabisa jamani,
여러분들은 그리스도만 딱 붙잡을 수 있는 거예요.
Mnaweza kumkamata Kristo kwa mambo hayo.
모든 게 다 있어요, 안에.
Ndani ya Kristo kuna vyote vipo.
할렐루야. 그러면은, 자, 이 그리스도 안으로 들어가려면은 그리스도를 알아야 될 거 아니에요.
Sasa ili uweze kuingia ndani ya huyo Kristo lazima umfahamu kwanza Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. 그리스도를 알아야 돼.
Na lazima umfahamu Kristo.
자, 그리스도를 알려면은
Ili uweze sasa kumfahamu Kristo,
하나님이 세상을 만들었잖아요.
Mungu si aliumba ulimwengu kwanza?
모든 만물을 만들고 사람을 만들었어요.
Aliumba viumbe vyote alafu akamuumba mwanadamu mwishoni.
물고기는 물속에서,
Samaki ndani ya maji, mti ardhini, ndege angani.
나무는 땅속에, 새는 하늘에, 사람은 하나님과 함께 살도록 만들었다.
Mungu aliumba mwanadamu aweze kuishi pamoja na Mungu.
이게 맨 처음 사람이요.
Huyu ni mwanadamu wa kwanza aliyeumbwa na Mungu.
창세기 1장 27절.
Mwanzo 1:27.
하나님의 형상대로 사람을 창조한 거예요.
Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake mwenyewe.
그리고 그 사람의 코에 생기를 불어넣었잖아요.
Na kwenye ile pua ile mwanadamu akampulizia pumzi ya uhai,
그러니까 살아있는 영혼이 된 거예요.
akawa nafsi hai inayoishi.
Bwana Yesu asifiwe. 그 사람만 영혼이 있다니까.
Nakwambia mwanadamu peke yake na nafsi na roho.
영적인 존재야, 사람은.
Mwanadamu ni kiumbe cha roho, ni mfano wa Mungu aliumbwa hivyo.
하나님의 형상대로. 그래서 모든 것을 다스리고 정복하는 존재로 만들었잖아요.
Aliumba kama kitu cha kutawala vyote na kumiliki vyote mwanadamu.
에덴 동산에 두었어요.
Alimpa bustani Edeni.
그때 아무 문제가 없었어요.
Wakati ule hakukuwa na tatizo lolote kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. 그때 바로 Msimu wa Hakuna Matata 이거요, 이게.
Wakati ule ulikuwa kweli, ule ulikuwa msimu sasa wa hakuna matata sasa.
Bwana Yesu asifiwe. 예. 그런데 자, 문제가 많잖아, 문제.
Lakini matatizo si mengi jamani.
Bwana Yesu asifiwe. 진짜 Hakuna Matata 되려면 어떻게 돼?
Ukisema kweli hakuna matata, unajua nini kinatokea wakati ule?
그리스도로 다시 내가 죽은 생명이 살아나야 된다니까.
Ule uzima ambao ulikuwa umekufa unakuwa hai tena kwa namna ya Kristo ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe. 그리스도가 생명으로 오신 거예요.
Kristo amekuja kama uzima eti.
빛으로 오신 거예요.
Amekuja kama nuru eti.
Bwana Yesu asifiwe. 그 생명 다시 살아나면은 진짜 내가 그 생명으로 자라게 되면은 Hakuna Matata katika Kristo Yesu 이렇게 된다니까.
Ule uzima ukija ndani yako kweli ukakua, Wakati naweza nikakiri kwamba hakuna matata katika Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. 그리스도를 모르면서
Humfahamu hata Kristo, alafu nasema eti hakuna matata.
Hakuna matata. Kunywa pombe hakuna matata. Bwana Yesu asifiwe. 아니요, 그거는 anafanya ovyo ovyo, hakuna matata.
Hicho kitu sivyo, sio sahihi.
아, 그 사단에게 속는 거라.
Huku ni kudanganywa na shetani bwana.
그리스도 안에서.
Katika Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. 아, kweli hakuna matata 이래 된다니까.
Ukiri kwamba hakuna matata katika Kristo, iwe hivyo.
맨 처음 인간이잖아. 아무 문제가 없었어.
Mwanadamu huyu wa kwanza hakuna tatizo lolote.
창세기 1장, 창세기 2장.
Mwanzo 1, Mwanzo sura ya 2.
그런데 문제가 생긴 거예요.
Lakini tatizo likatokea.
사람과 하나님 사이가 이렇게 단절된 거예요.
Uhusiano wa mwanadamu na Mungu ukawa umetenganishwa.
왜 그렇습니까?
Kwa nini kilitokea hivyo?
눈에 보이지 않는 요 사단이 있다니까.
Kuna shetani huyu yupo ambaye haonekaniki kwa macho.
예수님이 직접 말씀하시죠.
Yesu alieleza moja kwa moja kitu hiki.
눈에 보이지 않는 영적 세계가 있다니까 이게.
Kuna ulimwengu wa kiroho upo ambao hauonekaniki kwa macho.
사단이 뱀을 통해서, 눈에 보이지 않는 이 사단이 뱀을 통해서 속인 거예요.
Shetani akamdanganya mwanadamu kupitia nyoka, yeye shetani ambaye haonekaniki kwa macho.
Bwana Yesu asifiwe. 속였다니까.
Akamdanganya.
죄를 짓게 만든 거예요.
Akamfanya atende dhambi.
죄.
Dhambi.
어떤 죄입니까?
Dhambi gani?
하나님을 떠나게 되는, 하나님이 따먹지 말라는 선악과 떠나게 되는 죄를 지어야 돼요.
Akatenda dhambi ya kuachana na Mungu, akachuma lile tunda ambalo Mungu alimkataza asilichume.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 하나님을 모르게 된 거예요, 이제.
Kwa akafika kwenye hali ya kutomfahamu Mungu sasa.
이제 불행이 오기 시작한 거예요.
Akakutwa akawa hana furaha.
물고기가 물을 떠난 것처럼,
Kama vile samaki anavyoyaacha maji yake.
나무가 땅속을 떠나는 것처럼
Kama mti unavyotoka ardhini.
이제 불행이 오기 시작한 거예요.
Kutokuwa na furaha kukamkuta mwanadamu.
그래서 아담과 하와의 후손인 모든 사람들은 태어날 때부터 자, 그 영혼이 사단에게 잡혀서 태어난다고요.
Kwa watu wote ambao wanazaliwa na Adamu na Hawa, roho zao zimekamatwa na shetani.
예수님 말씀하신 거예요, 이게.
Yesu aliongea hiki kitu mwenyewe.
우리는 영적인 존재잖아.
Sisi si viumbe wa kiroho.
사단에게 딱 잡혀서 그리스도가 필요한 상태로 태어난다니까.
Tunazaliwa kwenye hali ya kukamatwa na shetani, hali ya kumhitaji Kristo.
사단이 속인다니까요.
Shetani anakudanganya na kitu hiki.
사단이 속여서 우상을 섬기게 한다니까.
Shetani anadanganya watu wanaabudu sanamu.
하나님이 가장 좋아야 돼요.
Mungu lazima nimpende zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. 나 어저께도 생각이 나더라고.
Hata jana nimetafakari, nimewaza.
저 선교사님 사모님이 내가 되게 좋아했거든.
Mimi nilimpenda sana yule pale mke wangu mama missionary.
결혼하기 전에 말이야.
Kabla ya kufunga ndoa naambia
너무 이쁘더라고, 이렇게.
alikuwa mrembo sana yule.
그러나 3년 동안 따라다니다니까.
Nilimfukuzia miaka mitatu.
쫄쫄쫄쫄 따라다니까. 3년. 3년 동안.
Miaka mitatu.
근데 이제, 결혼 이제 이렇게 해야 되니까 이제 내가 물어봤어.
Ilikuwa imefikia hatua sasa ya kufunga ndoa, nilikuwa nataka kufunga ndoa, nikamuuliza swali.
진짜 나를 좋아하냐, 이거.
Nikamwambia, hivi kweli unanipenda?
그러니까 내보다 더 좋아하는 사람이 있다는 거야.
Akaniambia, kuna mtu ambaye anampenda zaidi yako wewe.
에? 이게 뭐야, 이게.
Nikamwambia, mambo gani sasa haya?
도대체 누군데?
Nani wewe, hebu niambie.
예수님이라는 거야.
Akasema eti Yesu.
내가 바로 아멘 했잖아.
Mimi nikasema amina moja kwa moja hapo hapo.
할렐루야. 그래 내가 nilipiga makofi. 내 무릎 꿇었다니까.
Nikapiga magoti mbele yake.
아, 진짜 예수님을 더 좋아하는 거야.
Kumbe anampenda kweli Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. 아주 태어나면서부터 엄마 뱃속에서부터 이렇게 말씀 듣고 자란 거예요.
Tangu kuzaliwa, tangu tumboni mwa mama yake amekuwa akisikiliza neno la Mungu.
이 각인이 탁 돼. 예수 그리스도 각인이 탁 돼 있는 거예요.
Uchapaji wake kwa tayari ni wa Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 진짜 내가 결혼해서 살면서 이제 확인을 하잖아.
Kwa mara baada ya kufunga ndoa, katikati ya kuishi, nikahakikisha sasa.
확인했잖아. 지금 뭐 거의 한 30년 살았는데,
Sasa hivi nimeishi naye kama miaka 30 sasa hivi yule.
그 확인이 되잖아.
Sinaweza nikawa nimeshathibitisha mambo fulani.
와, 진짜 내보다 예수님을 더 좋아하더라니까.
Je, ni kweli nimehakikisha kweli anampenda Yesu kuliko mimi?
그게 각인이 돼 있어.
Hicho kitu kina uchapaji ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe.
하나님 축복하신다니까요.
Mungu anakubariki namna hiyo.
근데 대부분 사람들은 하나님보다 더 좋아하는 게 있다니까.
Lakini asilimia kubwa ya watu wana vitu ambavyo wanavipenda zaidi kuliko Mungu.
하나님이 가장 좋아해야 되는데 하나님보다 더 좋아하는 게 있다니까.
Badala ya kumpenda Mungu zaidi, kuna kitu ambacho nakipenda mimi zaidi kipo kuliko Mungu.
그걸 보고 우상이라고 하잖아.
Kitu hicho tunaita sanamu.
알겠죠?
Umeelewa eh?
우리는 하나님이 가장 좋아해야 되는데 우상을 섬기게 되면 우리에게 어떤 문제가 옵니까?
Tukiabudu sanamu badala ya kumpenda Mungu na kumwabudu Mungu, nini kinatokea kwetu?
마음에 평안이 없어.
Amani ya moyo inatoweka.
기쁨이 없어.
Furaha inatoweka.
생각이 이게 분열돼.
Mawazo yanakwenda kwenye kutawanyika.
뭔가에 집착하게 되고 중독으로 갈 수밖에 없다고.
Unaenda unakamatwa na kitu fulani. Unakwenda kwenye uraibu tu wa fulani.
Bwana Yesu asifiwe. 수고하고 무거운 짐을 질 수밖에 없는 거예요.
Watakuwa bali kubeba mizigo mikubwa mizito tu.
아멘. 그러면서 자, 이제 드러나는 문제가 오잖아요.
Baada ya hapo matatizo ya kutokea yanakuja.
여러 가지 육신의 문제,
Matatizo mbalimbali ya mwili.
그리고 육신의 질병.
Magonjwa fulani ya mwili.
Bwana Yesu asifiwe. 병원에 가도 해결 안 되는 이런 또 병이 있다니까.
Kuna magonjwa ambayo hata ukienda hospitalini hayatibiki eti.
영적인 병.
Matatizo ya kiroho.
정신 문제인 사람이 얼마나 많은지 몰라.
Watu ambao wana magonjwa ya kiroho, matatizo ya kiakili ni wengi na magari, lazima uwe makini sana huko nje.
여러분 조심해야 돼요. 이 세상이 완전히 정신병 세상이에요.
Ulimwengu ni ulimwengu wa watu wenye magonjwa ya akili huko.
유튜브 이런 데 보면 좀 잘 봐야 된다니까.
Ukiangalia YouTube, angalia kwa umakini, kwa tahadhari.
정신병자들이 하는 게 얼마나 많은지 몰라.
Mambo gani mengi yanafanywa na watu ambao hawana akili kule.
그리고 히브리서 9장 27절에 보니까 사람은 한 번 죽는 거야.
Ukiangalia Waebrania 9:27, mwanadamu atakufa mara moja.
태어나는 데는 순서가 있어요.
Kwenye kuzaliwa kuna utaratibu,
근데 죽는 데는 순서가 없어.
lakini wakati wa kufa huwa hakuna utaratibu.
바라카 아들 태어났어, 어제.
Kijana wa Baraka, mtoto wa Baraka amezaliwa jana.
그래 내가 애가 안 나오는 거야.
Mtoto huyu alikuwa hazaliwi, nashangaa.
17일 날 나와야 되는데.
Alikuwa hazaliwi kama tarehe 17 hivi.
근데 안 나오는 거야.
Lakini akawa hazaliwi.
계속 문을 두드리고 내가 배를.
Alikuwa anabisha tu mlango wa tumbo kule, anagonga mlango.
문 안 열리니까 발로 차고.
Anapiga mateke kama ufunguliwe.
안 나오는 거야.
Alikuwa haji.
근데 계속 이름 지어달라고 계속 기도했거든.
Lakini alidai nimpe jina, nikawa naomba Mungu bila kukoma kwa ajili ya jina lake.
이름을 이제 나는 태어나고 나서 이름 주려고 했어.
Nilikuwa nataka nimpe jina mara baada ya kuzaliwa.
근데 이름을 안 주니까 안 태어나는구나.
Lakini nikagundua kumbe huyu hazaliwi kwa sababu hana jina, ndio maana haji.
그런 생각이 들었어요.
Nikawaza hilo wazo.
그래서 이름을 다 보내줬잖아.
Nikamtumia jina la mwanae
하임.
Haim.
키헤브라니아의 하임.
Haim.
여기서 하임.
Jina linatoka hapa.
생명이라는 뜻이에요. 생명.
Maana yake ni uzima.
하나님의 생명.
Uzima wa Mungu.
하나님이 생명을 주신 거예요.
Mungu anatupa uzima
Bwana Yesu asifiwe. 이 생명을 모든 사람들에게 전하라고.
ili aweze kurelay huu uzima kwa watu wengine wote.
그 내가 하임이라고 지어줬다니까.
Nikampa jina Haim.
어저께 이제 태어난 거야.
Jana amezaliwa.
세상에 태어나니까 얼마나 무서워.
Mara baada ya kutoka kwenye ulimwengu anaogopa namna gani?
그래서 많이 울었대.
Wanasema alilia sana alipozaliwa.
여러분들도 다 울었다고 그렇게.
Hata ninyi mlilia.
엄마는 고생하고.
Mama anateseka.
Bwana Yesu asifiwe. 태어나면서 막 울었다고.
Walilia sana, mlilia sana.
하나님께 감사하시기 바랍니다.
Mshukuruni Mungu nyie.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 이 아이에게 이 좁은 문으로 갈 수 있도록 안내를 해줘야 된다고.
Lazima mtoto huyu aongozwe ili aweze kuingilia ule mlango ulio mwembamba.
이게 생명의 길이잖아.
Hii si ndio njia ya uzima?
그게 가장 좋은 엄마요.
Huyu ndio mama mzuri zaidi kuliko wengine wote.
가장 좋은 아빠라니까.
Ndio baba mzuri kuliko wengine wote ambao wanafundisha mambo haya mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. 올 때는, 태어날 때는 순서가 있지만 죽을 때는 순서가 없네.
Wakati wa kuzaliwa kuna utaratibu, lakini wakati wa kufa huwaga hakuna utaratibu yote anakuja.
근데 죽고 나면은 끝나는 게 아니요.
Lakini mara baada ya kufa sio mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. 우리 영혼은 영원한 거예요. 영원한 거.
Roho zetu hizi ni za milele.
마귀가 영적인 존재잖아.
Ibilisi yeye si kiumbe cha kiroho.
어디에 가둘 수 있는 게 아니라니까.
Hawezi akafungwa mahali fulani huyu eti.
저 모시 엄진의 마카부리에 거기다 가둘 수 있는 게 아니라니까.
Hawezi akafungwa makaburini kule Moshi mjini kule, hawezi akafungwa kule.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 하나님이 지옥을 만들어요. 지옥을.
Ndio maana Mungu akatengeneza jehanamu.
지옥에 가두는 거야. 마지막 때.
Mwishoni kule hata tupo jehanamu.
예? 하나님을 떠난 영혼들은 지옥으로 가는 거예요.
Roho ambazo zimeachana na Mungu zitakwenda kule mwishoni.
마귀와 함께. 우리 육신은 흙이 되잖아.
Sisi miili yetu sitakuwa udongo mwisho wa siku.
우리 영혼은 없어지는 게 아니라니까.
Roho zetu haziishi, nakwambia.
Bwana Yesu asifiwe.
Hazipotei.
예. 나 요즘에 내 친구들, 죽은 친구들이 있다고.
Nina marafiki siku hizi ambao tayari wameshatangulia, wamekufa, labda kwa ajali wamekufa.
막 사고 나서 죽고. 그런데 그들이 기록해 놓은 그 글들이 페이스북에 남아있는 거예요, 이게.
Lakini bado kuna rekodi zao, kuna zile posti ambazo walikuwa wamezishia kule Facebook bado zipo kule Facebook.
이게 웹 공간에, 웹 가상 공간에 남아있는, 계속 남아있다는 거예요.
Bado zipo kwenye web kule, kwenye internet ziko pale.
Bwana Yesu asifiwe. 오늘 우리 메시지 이거 지금 녹화를 시키고 있다고.
Hata leo sisi message yetu tunairekodi pale.
이것도 딱 올리잖아. 웹에 올리면 영원히 남아있는 거예요.
Hata hii tukishia kule kwenye web itabaki muda mrefu milele.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 내가 지난주에 막 이거 막 올렸다고.
Kwa wiki iliyopita nilishare ile message.
그 레베카 여기 왔는데 레베카 사실은 말씀 계속 들었다니까.
Rebecca amekuja hapa, lakini kiukweli Rebecca amekuwa akisema neno la Mungu bila kukoma online.
온라인으로. Bwana Yesu asifiwe. 말 듣다가 이제 올라온 거야.
Katikati ya kusikiliza online amekuja hapa leo.
내가 모시택에서 만났잖아.
Nimekutana naye huyu Moshteki.
지금 의사 됐잖아, 의사.
Amekuwa daktari sasa hivi.
Bwana Yesu asifiwe. 그래가지고 내가 진짜 놀랐어요.
Mimi nimeshangazwa kweli sana.
내가 이제 마마 엔조 집에 하고 이렇게 탄자니아 이 집을 가봤잖아.
Nimewahi kufika kwa nyumba za Tanzania, nimefika kwa nyumba hata ya Mama Angel, nafahamu nyumba za Tanzania.
야, 탄자니아 사람들은 다 TV가 있다고, TV.
Watanzania ukienda wana TV pale nyumbani.
할렐루야. TV가 있는데 TV만 있는 게 아니야.
Wana TV iko. Lakini sio TV tu.
여기 사운드 시스템 있잖아.
Kuna sound system.
스피커도 막 길다라고 좋더라니까.
Maspika yako pale ni vizuri.
그럼 막 콩콩콩콩. 아마 음악 좋아하나 봐.
Wanapiga sauti.
이걸 좋아하나 봐.
Kumbe wanapenda muziki hawa.
근데 내가 이거 이제 파일을 딱 가져와가지고 설교 파일을
Nikawa nimekuja na ile faili ya mahubiri.
인터넷이 없잖아요.
Si hamna internet huku.
USB 딱 가지고 와가지고 딱 꽂으니까 아니, 나오는 거야 거기서.
Nikaenda pale na flash. Nilipochomeka tu, ikatokea pale nikaiona.
할렐루야. 우리 이집트 집에도 있단 말이야 그게.
Kwa riziki ipo.
Bwana Yesu asifiwe. 그 루승고 켜는데 그거부터 딱 샀더라고.
Lusungu hata funga ndoa kwanza alinunua hicho kitu.
집집마다 다 있는 거지. 내가 저기 랄라지 가면 랄라지도 있더라니까.
Kwenye kila nyumba mpaka Laji nimeenda kule ipo.
Bwana Yesu asifiwe. 이야, 그래서 USB 가지고 이제 다니면서 그럼 집집마다 계속 메시지 나오는 거지.
Sasa hivi itakuwa natembea na flash.
강단 메시지.
Kwa ujumbe wa madhabahu utakuwa unakuja tu.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 지금 찍고 있잖아 지금.
Ndio maana sasa hivi tuna rekodi pale.
할렐루야. 그런데 플래시 카드 하나 다 선물로 줘야 되겠다.
Lakini itabidi nimpe flash card kama zawadi sasa.
마마 엔조 그 계속 들었어요?
Mama Angel, uliendelea kusikiliza ile nilokuachia?
그 바바 엔조가 일 때문에 못 오잖아.
Kuna wakati Baba Angel haji, si ndio? Kwa sababu ya kazi.
Bwana Yesu asifiwe. 바바 엔조 그 메시지 들었잖아요.
Baba Angel akija unamsikilizisha.
그리고 또 멀리 있는 사람들은 유튜브로.
Hata walio mbali kwa YouTube.
Bwana Yesu 영원한 거라니까, 영원한 거.
Ni kitu cha milele hiki.
그런데 여기서 끝나는 게 아니에요.
Lakini hapa sio mwisho.
고린도전서 이 문제가 자기 자녀에게 그대로 이렇게 내려가는 거예요.
Haya matatizo yanashuka kama yalivyo kwa vizazi vinavyokuja vya yule mtu.
우리시 기로.
Urithi wa kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. 자기 자녀에게 영적 문제를 물려주는 거예요.
Matatizo ya kiroho haya yanarithiwa na yule mtoto wa yule mtu.
영원히 고통당합니다.
Anakwenda kwenye machungu na maumivu milele.
이 불신자 6가지 상태.
Hizi ni hali sita za wasioamini.
이 땅에 살면서 이렇게 살다가 결국은 멸망당하는
Katikati ya kuishi kwenye ulimwengu anaishi hivyo, mwisho wa siku anakwenda kwenye kuangamia.
Bwana Yesu asifiwe. 이게 큰 문으로 가는 거예요.
Huu ndio mlango mpana huu.
그런데 자, 하나님의 자녀는
Lakini mtoto wa Mungu,
영접하는 자 그 이름을 믿어 하나님 자녀가 되는 권세를 주셨습니다.
bali wote waliompokea hapa uwezo kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 나와 함께 하신 거 하나님.
Mungu yuko pamoja na mimi.
생명으로 함께 하시는 거예요.
Yuko pamoja na mimi kwa uzima.
나를 인도하시는 거예요.
Ananiongoza mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Masaa 24. 그리고 내가 기도하면은 응답을 주신다니까.
Na pia nikiomba ananipa majibu.
기도할 수 있는 자격이 있다니까.
Nina sifa za kupata majibu ya maombi. Kuomba.
Bwana Yesu asifiwe. 기한이
Gian.
저기 루sungu 아빠잖아, 아빠.
Ni baba yake na Lusungu Giani.
아빠,
Baba.
내놔.
Nipe baba, anaweza kwambia.
내 사줘.
Ninunulie kitu fulani.
이렇게 할 수 있다니까.
Anaweza akafanya hivyo.
근데 베로니카가 루sungu한테 그렇게 못한다니까.
Lakini Veronica hawezi kufanya hivyo kwa Lusungu, ameta baba.
자녀가 아니잖아.
Sio mwanaye yule.
그렇지.
Sivyo jamani?
우리가 하나님 자녀라니까.
Sisi ni watoto wa Mungu nawaambia.
당당하게 하나님 앞에 바바
Nenda kwa uhodari mbele za Mungu, mwite baba.
니빼 구할에서 이게 구할 수 있다니까.
Unaweza kudai hivyo.
그런데 여기 보면은 너희가 내 안에 거하고
Lakini ukiangalia hapa, ninyi mkikaa ndani yangu
내 말이 너희 안에 거하면
na maneno yangu yakiwa ndani yenu,
Bwana Yesu asifiwe. 무엇이든지 이룰게 응답받으라.
ombeni lolote nanyi mtapewa.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님 말씀이 내 안에 있어야 돼.
Lazima niwe ndani ya neno la Mungu.
그리고 강단 말씀 붙잡고 다 기도하면 하나님 응답하신다니까.
Ukikamata ujumbe wa madhabahu huna kwamba Mungu atakujibu na kwambia.
그리고 자, 빌립보서 3장 20절.
Wafilipi 3:20.
우리가 이 땅에 살고 있지만은 천국이 우리의 배경이요.
Sisi ingawa tunaishi kwenye ulimwengu, lakini mbingu ndio background yetu sisi.
사단이 얼마나 지금 역사하고 있는지 몰라.
Shetani sasa hivi anafanya kazi kukubwa namna gani siwezi eleza huko.
사람들 잡아가고 이런다니까.
Anakamata watu huko.
크리스찬들 막 잡아가고, 여자애들 막 잡아가고, 그래 돈 내놔라 그러고.
Hata Wakristo anawakamata. Wanawake anawakamata. Anawadai pesa.
얼마나 무서운지 몰라.
Ni ulimwengu wa kuogopa namna gani?
이 범죄 조직들이 있다니까.
Kuna timu na organization za waovu zipo.
무서워.
Zinaogofya hizi.
그런데 자, 우리는 하나님 나라의 보호를 받는 거예요.
Na sisi tunapata ulinzi kutoka kwenye ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님이 눈에 보이지 않는 천사를 통해서 우리를 보호하시는 거예요.
Ingawa Mungu haonekani kwa macho, anatulinda sisi kupitia malaika.
우리가 이 사단을 결박할 수 있는 그런 권세가 있다.
Tuna mamlaka ya kuweza kumshinda huyu shetani
예수 그리스도 이름으로.
kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. 이미 사단은 머리가 권세가 깨졌어요.
Tayari kichwa chake na mamlaka yake alishavunjwa shetani.
우리가 이걸 알면은 사단은 도망가는 거예요.
Tukifahamu sisi kitu hiki, shetani hatakimbia.
사단은 속일 뿐이야.
Shetani anachofanya yeye ni kutudanganya tu sisi.
Bwana Yesu asifiwe. 이미 권세가 다 깨졌어.
Tayari mamlaka yake yalishavunjwa.
Bwana Yesu asifiwe. 사자가 자 발톱 있잖아, 발톱.
Simba huyo anakucha zile,
그리고 사자 이빨 이걸로 공격하잖아.
ana meno simba, anashambulia mtu kwa vitu hivyo eti, eh?
막 공격하잖아.
Si anashambulia mtu kwa vitu hivyo.
예. 근데 사자가 사실은 발톱이 다 빠져버렸다니까.
Labda kwa mfano simba kiwalisi akawa hana kucha, zote zimeng'oka,
손톱, 발톱 다 없어.
zote za miguu na za mikononi zimeng'oka, hata meno hana labda.
이빨도 없어. 그 권세가 없는 거요.
Maana ni hana mamlaka huyo.
Bwana Yesu asifiwe. 근데 속이는 거야.
Anachokifanya ni kukudanganya tu,
이빨이 있는 것처럼.
kama vile ana meno,
와 하면서. 사실은 매너양 왜 저럴까요? 다 없는데.
meno yenyewe hana,
근데 아 이렇게 하면서.
hana meno alafu ananguruma mbele yako, hana kucha
그리고 이거 없어. 근데 와 이러면서.
alafu anakujia hivi, alafu kucha ukiangalia vizuri kumbe hata kucha zenye hana.
근데 자세히 보면 없어. 자세히 보면 이빨도 없어.
Ukiangalia kwa makini zaidi kumbe hata meno yenyewe hana.
Bwana Yesu asifiwe. 그러면 엄부와 앞에서 도망가 버린다니까.
Huyu atakimbia mbele ya mbwa huyu.
Bwana Yesu asifiwe. 예수님이 다 끝내버린다니까.
Yesu alimaliza haya yote.
우리가 이거 알면은 사단 도망가는 거예요.
Sisi tukifahamu namna hiyo, shetani anakwambia atakimbia.
이걸 보고 하나님 자녀의 신분,
Kitu kinaita cheo cha mtoto wa Mungu.
이걸 누려야 되겠지?
Lazima tufurahie kitu hiki, sivyo?
Bwana Yesu asifiwe. 날마다 나에게 생명으로 충만하게 해 주시옵소서.
Naomba unijaze kila siku kwa ujazo wa Roho Mtakatifu.
나를 인도해 주시옵소서.
Uniongoze.
오늘도 강단 말씀 잡고 기도합니다.
Hata leo ninakamata ujumbe wa madhabahu na kuomba.
하나님 응답해 주시옵소서.
Mungu, naomba unijibu.
예수 그리스도의 이름으로 Toka maskini, toka ugonjwa, 질병이 떠나가고,
Kwa jina la Yesu Kristo. Toka umaskini. Vyote viondoke, magonjwa,
Bwana Yesu asifiwe. 이 어리석은 게 떠나가고, toka ujinga.
ujinga utoke.
Bwana Yesu asifiwe. 권세를 사용하는 거예요.
Tunatumia mamlaka haya.
이걸 보고 하나님 자녀의 권세,
Kitu hiki tunaita mamlaka ya mtoto wa Mungu.
authority. Bwana Yesu asifiwe.
Authority.
자, 이거는 누리고 이거는 사용하고,
Kufurahia kitu hiki, alafu kutumia kitu hiki.
이게 하나님 자녀가 할 일이라니까.
Hayo ndio mambo ambayo mtoto wa Mungu anapaswa kuyafanya.
기도로.
Maombi.
Bwana Yesu asifiwe. 그러면은 자, 어떤 삶이 되냐?
Mna hiyo maisha namna gani yanatokea sasa?
모든 사람을 살리는 삶이 되는 거예요.
Wataenda kuishi maisha ya kuokoa watu wengine wote.
세계복음화.
Uinjilishaji wa dunia.
요게 우리 삶의 목적이에요.
Hii ndilo lengo la maisha yetu.
하나님 자녀의 삶의 목적이라니까 이게.
Hii ndio nia ya maisha ya mtoto wa Mungu.
세계복음화.
Uinjilishaji wa dunia.
Bwana Yesu asifiwe. 자, 여러분들 어느 쪽에 있는 것 같아요 지금?
Ninyi mnadhani mko upande gani hapa?
이쪽에 있어, 이쪽에 있어?
Uko huku au huko huku wewe?
잘 모르겠어요?
Haujui vizuri?
네. 그래서 여기 있는 사람들이 너무 힘드니까
Hao ambao huku kwa sababu wana mazingira magumu hawa wanakuja huku.
오려고 노력한 거예요.
Wanaweka bidii.
뭘로?
Kwa kitu gani?
종교, 종교, 종교.
Kwa dini, dini, dini.
그리스도 외에는 하나님을 만날 수 있는 다른 이름을 주신 적이 없어요.
Mbali na Kristo hatujapewa jina jingine litupasalo kuokolewa kwalo.
철학으로,
Kwa filosofia,
그리고 선행으로.
kwa matendo mema.
요거는 어떤 육신적인 노력이고 어떤 정신적인 어떤 신념이야, 신념.
Hizi ni juhudi tu za kimoyo na za kimwili hizi.
열심이야.
Ni bidii tu, juhudi.
그런데 자, 하나님께로 가려면 요 문제가 해결이 돼야 돼요.
Lakini ili uweze kumwendea Mungu lazima haya matatizo kwanza yatatulike.
요 문제는 육신 문제가 아니요.
Haya matatizo sio matatizo ya kimwili.
영적 문제요.
Ni matatizo ya kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. 예. 예를 들어서 사단이 저 바이든 대통령이 이제 미국의 바이든 대통령 무서워 안 한다니까.
Labda kwa mfano, shetani hamuogopi rais wa Marekani Joe Biden.
Bwana Yesu asifiwe. 사단은 뭐 쿵푸 그런데 무서워 안 해.
Shetani haogopi vitu kama kung fu, haogopi.
Nuclear 이런 것도 무서워 안 해.
Hata nuclear shetani haiogopi.
왜? 영적 존재라니까.
Ni kitu cha kiroho nakwambia.
이 육신적인 어떤 정신적인 이런 걸로는 욕을 해결 안 된다 이 말이에요.
Maana ni kwamba haya matatizo yatatuliki kwa mambo fulani ya kimwili au ya kiakili kwa juhudi hizi.
요 문제가 어디서 왔는지를 모르니까 이렇게 하는 거예요.
Kwa sababu watu hawajui haya matatizo yametoka wapi, ndio maana wanafanya hivi eti.
하나님만이 해결할 수 있어요.
Mungu peke yake anaweza kutatua.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 하나님이 그리스도를 보내시겠다고 약속하시잖아요.
Ndio maana Mungu aliahidi atamtuma Kristo.
자, 그리스도께서 사단의 머리를 박살내신 거예요.
Kristo alivunja kichwa cha shetani.
우리의 죄 문제를 십자가에서 끝낸 거예요.
Alimaliza matatizo yetu ya dhambi pale msalabani.
그리고 하나님 만나는 길을 열어주신 거예요.
Na pia akafungua njia ya kukutana na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 욕을 하는 사람을 보고 왕이라 그래요. 왕.
Mtu aliyefanya kitu hiki anaitwa mfalme.
권세 있는 사람.
Mtu mwenye mamlaka.
바이든은 사단 이길 수가 없어.
Biden hawezi kumshinda shetani.
Bwana Yesu asifiwe. 예수 그리스도가 왕으로 오신 거예요.
Yesu Kristo akaja kama mfalme.
요 죄를 사하는 일을 하는 일을 보고 제사장.
Mtu ambaye analeta msamaha wa dhambi anaitwa kuhani.
하나님 만나는 길을 열어주는 사람은 선지자.
Akafungua njia ya kukutana na Mungu, nabii huyu.
요 세 사람들이 기름 부음을 받았다니까.
Hawa watu watatu zamani walipakwa mafuta.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 그리스도
Ndio maana anaitwa Kristo.
기름 부음 받은 자.
Mpakwa mafuta.
Bwana Yesu asifiwe. 기름 부음 받은 자가 올 것이다.
Mpakwa mafuta atakuja siku moja, waliambiwa.
Bwana Yesu asifiwe. 벌써 창세기 3장 15절에 여자의 후손이 올 것이다.
Atakuja kama uzao wa mwanamke, Mwanzo 3:15.
창세기에 있는 사람들 요거 믿고 구원받았다니까.
Watu wote waliokuwa kule mwanzo walipata wokovu kwa kuamini namna hii.
그런데 이거 놓치가 노예됐어.
Lakini wakapoteza kitu hiki wakawa watumwa.
어린 양,
Mwana kondoo,
피제사, 희생제사.
dhabihu ya kuteketeza.
Bwana Yesu asifiwe.
그리스도 이야기하는 거예요.
Inamwelezea Kristo ile.
그리스도 올 것이다.
Kristo atakuja.
그때 그리스도 믿고 구원받았다니까.
Watu walimwamini Kristo atakayekuja wakapata wokovu zamani.
Tazama bikira atachukua mimba atazaa mwana ataitwa Imanueli.
Emmanuel
Bwana Yesu asifiwe. 처녀의 몸으로 올 것이다.
atakuja kwa mwili wa bikira.
할렐루야. 그분이 오셨어.
Huyu mtu amekuja sasa.
동정녀 마리아의 몸을 통해서 이 땅에 오셨어.
Amekuja kwa mwili wa Bikira Mariam kwenye ulimwengu.
사람들이 나를 누구라 하느냐?
Watu hunena mimi kuwa ni nani?
너희는 나를 누구라 하느냐?
Ninyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amina. 이 그리스도가 누굽니까?
Huyu Kristo ni nani jamani?
예수.
Ni Yesu.
Aliyezaliwa Nazareti. 아니, 한국에 제가 아는 사람이 예수킴이 있다니까. 예수킴.
Kule Korea Kusini mimi na rafiki ambaye nafahamu anaitwa Yesu Kim, yupo.
이름이 예수야.
Jina lake anaitwa Yesu jamaa.
저 브라질의 그 축구 선수 한 명 지저스 있더라니까.
Hata Brazil wachezaji mpira mmoja wapo yupo anaitwa Jesus.
그 사람은 그리스도가 아니야.
Yule mtu sio Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu wa Nazareth alizaliwa na Bikira Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. 하나님의 말씀을 따라 이 땅에 오시고
Alikuja kwenye ulimwengu kufuata neno la Mungu.
말씀대로 십자가에 죽으시고
Akafa kwa neno la Mungu pale msalabani.
말씀대로 부활하신
Akafufuka kwa neno la Mungu.
그리고 성체나 보좌의 성령으로 역사하시는 분,
Na pia akapaa kwenda mbinguni pale, akakaa kwenye kiti cha enzi anafanya kazi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
그분이 그리스도요.
Huyu mtu ni Kristo.
딱 한 분밖에 없어.
Hakuna mwingine, ni mmoja tu yeye.
그분이 누구라고?
Huyu ni nani?
예수와 나사렛.
Ni Yesu anaitwa jina lake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
요거 딱 알면 구원받는다니까.
Ukifahamu kitu hicho namna hiyo sasa unapata wokovu.
십자가 부활로 요거 다 끝내버린 거야.
Akafufuka pale yeye msalabani na kufa tukapata wokovu.
여기서 이쪽으로 딱 갈 수 있는 문이 되신 거예요.
Na akawa mlango wa sisi kutoka hapa kuja huku.
길이 되신 거예요. 길.
Akawa njia.
좁은 문으로 가라.
Ingieni mlango mwembamba.
할렐루야.
Amen.
딱 한 길밖에 없다니까.
Hakuna njia nyingine, ni moja tu ipo.
근데 세상에는 얼마나 문이 많고 좋은 길이 많아.
Lakini ulimwengu na milango mingi namna gani, na kuna njia nyingi nzuri namna gani.
사람들이 막 좋아한다니까. 그래 막 가려고 한다니까.
Watu wanapenda hiyo milango. Tunataka kwenda kule.
그 안에서 아시에. 그런데 좁은 길이 딱 하나밖에 없다니까.
Lakini unakuta mmoja tu upo.
별로 재미가 없는 것 같아.
Haifurahishi hiyo kitu.
예수 믿는 게 재미없는 것 같아.
Kuwa na Yesu ni kama kitu ambacho hakikufurahishi.
재미있습니다.
Inafurahisha sana.
할렐루야. 이거 하나 안에 다 있다니까.
Ndani ya kimoja kuna vitu vyote.
할렐루야. 나 진짜 이거 좀 가르쳐주고 싶어.
Mimi kweli natamani niwafundishe ninyi kitu hiki.
내 혼자 응답 받는 것 같아가지고 내가 미안하다니까.
Kwa sababu gani? Nahisi kama vile napata majibu tu mimi peke yangu, najisikia vibaya kweli.
진짜야, 진짜.
Kweli nawaambia kweli.
내가 이 지금 시간에서 말을 다 못해.
Kwa sababu ya muda siwezi kuambia maneno yangu yote.
내가 그거 하나 알았는데
Nimefahamu kitu kimoja tu mimi.
다 있다니까, 모든 응답이.
Nimeona majibu yote yapo huko.
Bwana Yesu asifiwe. 나는 지금요, 저 국회의원도 안 부끄러워, 안 부러워.
Mimi sasa hivi sioni hata wivu wanasiasa, sio wabunge.
하나님 나와 함께 하시는데.
Mungu yuko pamoja na mimi.
Bwana Yesu asifiwe. 내가 기도하면 응답하시는데.
Mimi nikiomba Mungu anipe majibu, na shida gani?
나에게 보여주시는 거라. 내가 어떻게 사역을 해야 될지.
Kwa na mimi hiyo huduma niifanyeje sasa?
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 기도하는 거라.
Namwomba Mungu wakati ule.
하나님이 다 응답의 문들을 열어주시는 거예요.
Mungu anafungua mlango na yale majibu.
여러분들 꼭 기억해야 돼.
Lazima mkumbuke ninyi hiki kitu lazima.
아프리카 어렵잖아.
Afrika sina mazingira magumu.
뉴질랜드 어렵잖아.
Hapa ni ule ni siku gumu.
근데 뉴질랜드보다 더 어려운 데 있더라.
Lakini kuna maeneo magumu kuliko hapa ni ule.
야, 랄라지, 랄라지.
Lalaji kule.
아무나 kitu kabisa kule. 근데 이 어려울수록 그리스도 언약 잡기 좋은 거예요.
Lakini kadiri ya mambo yanavyokuwa magumu ni nzuri sana kwenye kukamata agano la Kristo.
근데 그리스도 안에 모든 게 다 있어.
Ndani ya Kristo kuna mambo yote.
나중에 지나놓고는 야, 어려운 게 축복이었구나.
Muda ukipita kimoja utagundua kumbe yale magumu yalikuwa baraka kwangu.
그래서 다른 사람 살리게 된다니까.
Utaenda kuokoa watu wengine siku moja mahali fulani.
할렐루야. 내가 이 아프리카에서 지금 한 20년 사역하고 있잖아요.
Sasa hivi nipo hapa Afrika karibia miaka 20 sasa hivi.
워싱턴 DC에 가가지고 내가 간증했다니까.
Nenda kule Washington DC nikatoa ushuhuda wangu.
그 사람들 너무너무 힘들어.
Wale watu wana mazingira magumu sana.
좋은 게 너무 많아.
Wana vitu vingi vizuri sana.
막 5만 개 다 있어.
Ni kama vyote viko kule, vya kila aina.
근데 시달리는 거야.
Lakini wanatangatanga kwenye akili zao.
예. 마음에 행복이 없는 거야.
Hawana furaha za mioyo yao.
내가 거기 가가지고
Nikaenda kule mimi.
예수가 그리스도다.
Nikamwambia Bwana Yesu ni Kristo.
아프리카에도 그리스도 함께 하신다.
Hata kule Afrika Kristo yuko pamoja na mimi.
여러분들이 주인공이요.
Ninyi ndio main figures.
할렐루야. 하나 안에 다 있다.
Ndani ya kimoja kuna vitu vyote, nione.
하나님이 이거 찾게 하신다.
Mungu anataka mimi nitafute kitu hicho.
딱 붙잡으시기 바랍니다.
Naomba mkamate kitu hicho jamani, eh?
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 좁은 길로 간다는 거는 이걸 누리는 거야.
Kwa kuingia kwenye mlango mwembamba ni kufurahia mambo haya.
날마다.
Kila siku.
여러분들 기억할 게 있어요.
Kuna jambo la ninyi kukumbuka kila siku.
네, 그림 하나 그릴게요.
Nawachorea picha moja hapa.
우리 마음이라 마음. 이 영혼.
Huu ni moyo. Hii ni mioyo yetu, ni nafsi.
Bwana Yesu asifiwe. 오늘 다 마음에 제일 중요한 것, 중심.
Kwenye sehemu ya muhimu kabisa ya moyo wako, ile kiini cha moyo wako pale.
이 복음을 모르는 사람, 여기 있는 사람들.
Watu ambao hawafahamu Injili ambao wako hapa, Bwana wao ni nani?
주인이 누굽니까? 주인이?
Shetani Bwana.
나는 종이야, 종.
Mimi ni mtumwa wao.
Bwana Yesu asifiwe. 그러니까 이 지옥 배경 속에서 살아가는 거예요.
Ndio maana wanaishi katikati ya haya mambo.
삶이 지옥이라니까.
Maisha yao tunavyoishi ya kawaida ni jehanamu, nakwambia.
돈 많이 있어도 지옥이야.
Hata kama mtu ana pesa nyingi ni jehanamu.
Bwana Yesu asifiwe. 그런데 복음을 듣고 예수 영접을 했어.
Lakini mara baada ya kusikia Injili nimempokea Yesu kwa mfano.
그런데 예수님이 손님이야, 손님.
Yesu huyu ni kama mteja tu.
내가 주인이야, 내가 주인.
Mimi ni Bwana.
여전히 내가 원하는 대로,
Naishi kama navyotaka mimi mwenyewe bado hivyo ninavyopendelea.
내가 좋아하는 거. Bwana Yesu asifiwe. 이런 사람은 자, 영적인 눈을 뜨지 못했어요.
Huyu mtu bado ameshindwa kufungua macho yake ya kiroho.
그래서 열매가 없어.
Kwa hana matunda huyu mtu.
성경에서 이야기하는 그건 열매가 없어.
Matunda ambayo yanaelezwa kwenye Biblia hii hana huyu mtu.
그런데 딱 이렇게 주인이 예수님이에요.
Lakini Bwana huyu anapokuwa,
이걸 날마다 확인하기 바랍니다.
thibitisha kitu kwamba Yesu ndiyo Bwana wako kila siku.
첫째로
Kitu cha kwanza,
Bwana wangu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. 나의 주인이 누구인가?
Bwana wangu hivi ni nani? Kila siku
예수 그리스도가 주인이 돼야 돼.
Yesu Kristo lazima awe Bwana wangu,
그리고 나는 자, 종.
na mimi ni mtumwa.
누구의 종?
Mtumwa wa nani?
주님의 종.
Mtumishi wa Bwana, mtumwa wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 종은 뭘 잘합니까? 이게 뭔 말인지 주인이 하는 말을 들을 줄 알아야 된다니까.
Huyu mtumwa lazima awe na tabia gani ya kuweza kusikiliza maneno ya bwana wake huyu mtumwa?
그걸 잘 들어야지.
Lazima asikilize vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. 안 그러면 지 마음대로 하는데.
Vinginevyo atafanya anavyotaka yeye mwenyewe.
지금 하나님의 말씀을 잘 들어야 된다니까.
Sasa lazima usikie neno la Mungu vizuri.
이 강단 말씀을 잘 들어야 된다.
Lazima usikilize vizuri ujumbe huu wa madhabahu.
그리고 기도.
Na pia maombi.
Bwana Yesu asifiwe. 영적 싸움을 싸워야 돼.
Lazima upambane vita vya kiroho hivi.
자꾸 내가 원하는 거 하려고 한다니까, 사람은.
Mara nyingi najikuta nafanya na watu wote wanafanya kama wanavyotaka wao wenyewe.
또 사단이 역사한다니까.
Shetani anafanya kazi huko, nakwambia.
순종.
Kutii.
하나님 말씀에 딱 순종을 하는 거예요.
Na tii neno la Mungu.
가면은 가고, 서라면 서고,
Nakwambia nenda, unakwenda. Ukiambiwa simama, unasimama.
뛰라면 뛰고,
Ukiambiwa kimbia, unakimbia.
폴레폴레 하면 폴레폴레 하고.
Ukiambiwa polepole, unaenda polepole.
Bwana Yesu asifiwe. 그 이번 주 말씀 뭡니까?
Ujumbe madhabahu ikiwa unasemaje?
Ingieni mlango mwembamba. Bwana Yesu asifiwe. 루승구처럼 바꾸면 안 돼.
Kama lusungu, msifanye hivyo.
밥 많이 먹으시기 바랍니다.
Kuleni chakula kingi.
뭐 뚱뚱한 사람 못 들어가는 문이 아니라니까.
Sio kwamba mlango huu eti hawaingii wanene. Wanaweza.
그리스도 안으로 들어가라.
Ingieni katika Kristo ndani.
Bwana Yesu asifiwe. 그리스도 안으로 들어가면 그리스도 알아야 될 거 아니야.
Ingia ndani ya Kristo iliyo kule, lazima kwanza umfahamu Kristo.
요걸 여러분들 다 적었잖아요.
Nyinyi si mmeandika mambo haya?
요 성경 구절만 여러분들이 다 내 걸로 만들어도 여러분 진짜 최고의 축복을 받는 거예요.
Mkifanya tu haya maandiko yao ya kwenu mtapata baraka kubwa sana.
그래서 내가 성경 구절을 다 썼잖아요, 이렇게.
Si nimeandika maandiko yote haya hapa jamani.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 요거 그림.
Na hii picha hapa.
기도할 때 요걸 묵상할 때 요걸 다 생각해 보라고.
Unaomba Mungu, tafakari, kumbuka hii picha.
나의 주인.
Bwana wangu.
오늘도 주인이 주신 말씀대로.
Hata leo nifanye kama Bwana wangu anavyotaka nifanye.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 하나님께 순종.
Na pia kutii mbele za Mungu.
하나님께 사랑받으면은 사람에게도 사랑받는 거예요.
Ukipata upendo mbele za Mungu, hata kwa wanadamu utapata upendo.
하나님은 우리에게 응답을 주실 때 사람을 통해서 주시는 거예요.
Mungu anatupa sisi majibu, anatupa majibu kupitia watu.
그래서 이웃을 사랑해야 되는 거예요.
Kwa lazima tuwapende majirani zetu.
하나님 응답 주신다니까.
Mungu anatupa majibu sisi kupitia watu.
사람을 통해서. Mungu awabarikeni.
Amen.
하나님, 이번 주에도 성취될 말씀을 주셔서 감사합니다.
Mungu asante kwa kutupa neno ambalo litatimilika hata wiki hii.
좁은 문으로 들어가는 저희들 되게 하옵소서.
Mungu tuwe watu ambao tutaingilia mlango ulio mwembamba.
그리스도 안에 있는 모든 축복을 누리는 저희들의 영적 상태가 되게 하옵소서.
Mungu fanya hali zetu za kiroho zote kufurahia mambo yote ambayo yapo ndani ya Kristo, baraka zote.
예수님의 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu.
아멘.
Amen.